That's my team, man. That's my team, man. I'm nothing without them, man. So yeah. And so let's get it.
Okay, unazungumzaje tuzo za TMA?
Nazungumzia fresh kwa sababu naona appreciation zimetokea and tumepata nafasi, so tunashukuru Mungu kwa sababu hazikuwepo, zimekuja na watu wanapata appreciation kwamba umefanya kazi bora, basi unaonyeshwa kwamba kweli umefanya kazi bora.
Kwa kutegemea kwa producer bora wa mwaka.
Mimi nategemea kwa sababu mimi obvious mimi natia mawe tu. Nishaweka nyimbo zaidi ya 8 kwenye chart, nishaweka nyimbo zaidi ya 7 kwenye chart na sio mara moja since nimeanza. So nilitegemea kuwepo kwa sababu na hakika na kitu ninachokifanya. Ukiangalia Zuchu amechukua tuzo 5 na amechukulia nyimbo ambayo nimefanya mimi Kwikwi. So it's obviously, so iko pale, iko sahihi yani. Yeah.
Siku hizi bwana, wewe ni miongoni mwa maproducer ambao unaweza kusema umepigania sana maproducer wenzako, yani category kwa haiwekwi na nini, lakini mwaka huu tumeona maproducer mmewekwa na nini.
Yeah.
Kwako hii ina maana gani? Yani unaona kitu ambacho unakipigania lakini baadaye unaona impact yake inatokea.
Mimi nafurahi kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimesema nimeshawahi tangaza hata bei zangu hadharani kwamba nafanya nyimbo milioni 2, sasa imefika milioni 4. Nafurahi kwa sababu serikali inaona vitu ambavyo tunavifanya na inavizingatia. Ukiangalia production size inazingatiwa, inapewa thamani, mtu ukiwa producer unaheshimika, unafanya. So mimi nafurahi kwa sababu walioanza mwanzo kama Master J, Majani, Lama, wengine wengi wamefanya vitu vikubwa sana kutuonesha sisi. Kwa tumefuata mafundisho yao na nini, tumeangalia jinsi gani sisi tutajiongeza hata. So nafurahi sana ninavyoona game ya production inakuwa zaidi na zaidi. Yeah.
Kitu kikubwa ambacho tunajivunia ni kuona tunapiga story na moja kati ya producers ambaye maua yake alijitokeza tu hadharani, hata kina Mwijaku alisema hilo, lakini pia tunapiga story na producers ambaye anaongoza followers mjini IG, Instagram. Congratulations. Pia tunapiga story na producer ambaye ana tuzo lake this time around. Lakini pia tunapiga story na producer ambaye katika hit song ambazo zimechukua tuzo siku ya leo amehusika. Lakini pia tunapiga story na producer ambaye alipiga biti kwa kutumia mdomo wake, ngoma ikaenda viral. Noma sana.
Yeah, man.
What a feeling, my G.
Najisikia raha sana kwa sababu nashukuru Mungu naweza nikasema kwa sababu bila yeye nadhani vitu vyote vizuri. Lakini nashukuru pia timu yangu Kweka Plus, Jeff, watu wote ambao wapo nyuma yangu wananisupport, wanazidi kunisupport kila siku ambavyo zinazidi kwenda. So tutaendelea kuwapa. Naweza nikawaambia kitu kimoja, nyimbo zinazokwenda kutoka ni kubwa kuliko nyimbo zilizowahi kutoka. So watu wategemee na washike hili neno langu cause na mawe mengi sana yanakuja. Ndio maana yani najisikia raha kwa sababu naona vitu nimefanya vimeleta matunda, lakini vitu vinavyokuja pia na imani vitaleta matunda makubwa zaidi na zaidi. Yeah, man.
Wabongo wanaogopa sana kujifunga. Siku hizi huna uoga kwenye hilo jambo. Ukasema sasa hivi mtu kufanya kazi na wewe adondoshe milioni 4 mba mezani na unaua kazi. Kitu gani ambacho unaona kwenye industry sasa hivi tuwe serious kuhakikisha kwamba producers nao tuna heshima yetu katika industry?
Yeah, nadhani niliongea hivyo pia kufanya watu wawe serious kwa sababu pengine kuna mama nyumbani mtoto wake anafanya fanya beat sebleni, anapiga kwenye sabufa wherever, anaamini kwamba itakuwa kazi fulani, lakini anavyoona kwamba kuna mtu kumbe akifanya nyimbo moja tu anapikia milioni 4.5, anaona hey, kumbe haya mambo yanawezekana. So tunatangaza pia kuwaambia watu na kuwaonesha kwamba anything can happen na everything is possible. So hautakiwi kuogopa chochote as long as unapata mahitaji na biashara yako inaenda, unafanikiwa. Yeah.
Wazee wetu wana hii kauli kwamba bwana, sisi maproducers zamani walikuwa wanadondosha ngoma kali sana. Ukisikiliza beat la MJ this time mpaka ukiwa club unalisikia. Lakini sasa hivi new generation mziki umebadilika, wana toni yao tofauti na ambayo ilikuwa ikitumika na wasanii wa zamani. Pengine na maproducers wanaendana pia na mujibu wa new generation, mabadiliko yao jinsi ambavyo wanaenda.
Mimi naweza nikasema mziki umebadilika kweli, afu saizi kuna wasanii wengi, studio nyingi, au promotions za nyimbo zimekuwa tofauti, vitu vingi. So nyimbo sometimes hazilast kutokana na watu wanatoa nyimbo kila siku, watu tofauti na zamani, promotions zipo nyingi, unaweza kufanya kila kitu, yani chochote kinaweza kikafanya vizuri. So nadhani hiyo pia inafanya hilo swali liwe tofauti, lakini watu walichokuwa wanakifanya zamani ni kikubwa na tuna appreciate. Kwa hiyo mimi as long as unafanya kazi nzuri na watu wana enjoy, music is all about spiritual language, watu to enjoy, to fly. So that's it.
Tukizungumzia Tetema ni miongoni mwa ngoma ambazo umezitengeneza zikafanya poa sana Afrika na duniani. Na juzi nilimwona Rayvanny alikumention kwenye Insta story yake akwambia, bro, hapo nimefanya unyama gani hapa?
Tuliua. Obvious, mimi naweza nikasema shout out kwa Rayvanny, he's been my brother since day one. So Diamond na Rayvanny kufanya ile nyimbo imekuwa ni nyimbo kubwa haijawahi tokea East Africa kufanya vitu vikubwa globally. So mimi nimefurahi sana kwa sababu naona nyimbo inaendelea kufanya vizuri na inafanya vizuri na itazidi kufanya vizuri. So Naomba tu Mungu tuendelee kupata Tetema kama zile kwa wasanii wengine nyingi na nyingi zaidi.
Kuna hizi story ambazo kunasema kwamba kuna malipo yako ambayo ukuyapata ama ulianza kumention baada ya kuona kazi inafanya poa sana kwa sababu inaingiza pesa nyingi.
No, no, no.
Kuna madai yote hapo?
No, ilikuwa misunderstanding, watu hawakuelewa. Ujue system imebadilika sasa hizi, maproducer wanapata mirabaa, wanapata publishing. Kwa hiyo vitu vingine ilibidi viende sawa, ilikuwa na lazima ili vitu viwekwe sawa kwenye kuandika, kufanya nini. Ndio maana mliona nyimbo imeshushwa, imekaa nini, kwa hiyo watu wakawa wanaweka vitu, lakini hamna ugomvi wowote, hamna shida yoyote, kila kitu kiko sawa na everything. Ndio maana mnaona hadi leo tunatoa Manitongozi anachukua tuzo ya nani, so it's obvious.
Hiyo style S2kizzy hiyo uliotea wapi?
No, it's so good man, you know. I'm always nipo na Jeff ambaye ana maidea kibao, shout out kwa naweza nikasema sisi ni new generation, so tunajitahidi pia kufanya vitu tofauti zaidi, vitu ambavyo tunapenda na jamii ya watu ambao ni teenagers wanavipenda. So
Huyo mshikaji hapo nyuma mwanao sana, huyo hapo huyo.
yeah, that's my brother, that's my brother.
Mimi namzungumzia huyu sasa hivi umekuja na style yako mpya S2kizzy maana yake.
Anaitwa nani huyu?
Mdoli.
Mdoli,
Mdoli huyo eh.
Anaitwa nani? Anaitwa nani huyu jina lake?
huyu anaitwa Toxic. Anaitwa Toxic. Toxic. So mimi napenda Teddy Bear kwa sababu Teddy Bear naweza nikasema ni mmoja kati ya mnyama ambaye yupo quiet, anafanya mambo yake, lakini utakapomchokoza ni mnyama hatari sana. Kwa hiyo ni moja ya sign ambayo napenda sana na mdoli wana imani.
Amekosti bei kama bei gani hivi?
Bei siwezi kusema, ila yupo huyu, yupo na kaka zake wengine.
Vijana nataka wenyewe
Yeah man.
Yaani anaenda kifamilia.
akajinunulie live eh.
Anaenda kifamilia, so it's a family thing, but it's all about entertainment obviously, so yeah.
Sasa tumalize hivi S2kizzy. Huwa wasanii wanakupa comment gani zaidi ambapo unapokuwa studio? Kwa sababu kuna story ambayo ulisema hupendagi watu wakija studio afu wakawa wamepoa hawana vibe. Unapenda vibe.
Wananijua. Mimi ukiwa una msanii kama una vibe, mimi huwa hatuwezi kufanya kazi, nitakwambia njoo siku nyingine tufanye kazi.
Kuna comment gani huwa unaipenda?
Mimi ni mtata sana kwenye session. Napenda kufanya kitu kizuri, so natamani tukiwa nafanya mziki tuwe na furaha. Mimi naamini mziki mzuri, kitu kizuri kinatengenezwa kwenye upendo. Kwa tukiwa na furaha, obviously upendo utakuwepo, kutakuwa na hali ya amani. Lakini mtu ukiwa tayari hauna vibe, una nini, unatengeneza mazingira fulani ya uchovu, kuchoka, kufanya. So obviously akili nazo zinalala, hamwezi kufungua vizuri. So that's why napenda tukiwa studio tuwe na vibe. So wasanii wananijua, wakiamua nakuja studio wanajua kabisa leo kuna vibe.
Zombie, ya tuzo tuna dedicate kwa nani hapa?
Mimi na dedicate kwa watoto wote wa mtaani ambao watoto wa mtaani naweza nikasema, so ambao wanaamini watafika sehemu fulani na wanaamini katika ndoto zao, amini kwamba sisi wote tumetoka mtaani na tutafika mbali mbali na zaidi. Kwa hiyo hii ni ya kwenu wanangu wa kitaa,